Once again here it's BluePink. Sasa nawaelekeza kupokea hizi airdrop kwenda kuconnect na wallet ambazo sasa hivi tumeongezewa, kuna Binance sijui nini. Kwa nitaenda kuonyeshea, utaenda kwenye withdraw. So hapa kwenye point no, kwenye withdraw ukiclick kuna yoyote ambayo unaona ina prefer fresh. Maana hapo kuna Binance, kuna OKX, kuna Bybit, kuna wallet in Telegram, kuna EBI Exchange na kuna on-chain airdrop. Wewe unachagua ipi ni nzuri. Of course mimi nimechagua hiyo Binance Exchange na ndio maana umeona nimetick, lakini hapo unaona imeandikwa KYC needed. Hii ukiconnect lazima Binance yako unataka kuconnectia Binance yako inakuwa verified kwamba wewe ni mtumizi wa hiyo exchange. Hawezi kukutumia hizo coin ambapo wewe hujafanya KYC kwenye hiyo exchange. Ila kuna hii wallet ya Telegram. Telegram yenyewe KYC, light KYC, ukishapata zile 24 sijui maneno 12 ukiconnect ukihifadhi, basi wao wanakutumia tu direct in wallet.
Alafu kuna hiyo EB Exchange inaonekana no KYC, no gas, unaweza ukaconnect. Alafu kuna hiyo on chain airdrop, hizo ni zile wallet ambazo kuna Tonkeeper sijui kuna nini, kama uliconnect nayo no KYC, hiyo inakuwa direct kwenye wallet. Ila kama unataka Binance una connect vipi? Ila inabidi wewe ukishakuwa KYC ndio unafanya hizi process. Ukishaingia hapo utakuta kuna sehemu mimi nishafanya kwa sababu uoni kuna kitiki, ila kama bado utaona hapo umeambiwa register kama ni member, kama bado ni new. Ila kama wewe ni tayari upo kwenye hii exchange Binance muda mrefu, ushakuwa KYC kule, umekuwa verified, I mean, unaenda kule kuchukua address za hapo na memo ya hapo kwa chini hapo, unakuja kuzipaste hapo ili mradi uonekane kwamba wakituma mgao basi zinaingia direct.
Tunaingia kwenye Binance. Sasa naenda kwenye Binance huku chini kwenye wallet. Huku kwenye wallet chini huku unaenda sehemu imeandikwa kwenye spot, hapo kwa pembeni hapo balance kuna sehemu ya kusearch, ukiclick hapo unaitafuta Hamster, unaiclick Hamster hii hapo inakupeleka direct mradi ukachukue zile address na memo. Ukishachukua sasa hiyo address na memo unazikopi unazirudisha kwenye Hamster kule, kwenye Hamster pale kwenye Binance pale, unaenda kwenye sehemu ilipoandikwa address unaweka address, palipoandikwa sijui memo unaweka memo. Kwa hiyo unaenda una click hiyo deposit crypto, una click hiyo deposit crypto itakuja hivyo, alafu unabonyeza hiyo Toncoin, unabonyeza okay, then hapo utaona kuna hiyo deposit address utaicopy, alafu pia kuna hiyo Hamster niniliu unayo unaicopy, alafu unaenda kule unaenda kuzipaste kwenye Hamster Kombat yako kwenye ile Binance, ili mradi wakifanya distribution kutoka kule zinakuja direct kwenye address hii, zinaonekana kwako zipo.